Nikupe habari tangu nirudi safari.
Nikupe nikupe
Mzigo ni wa moto, tena ni wa moto kweli kweli. Mzigo unaitwa Cheketua kutoka kwa BARNABA akiwa na ALIKIBA. Leo hii wameitambulisha rasmi ngoma hiyo kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Kama ulikuwa unaona mapicha picha sijui BARNABA anaoa leo hii na mshenga wake ni ALIKIBA, basi walikuwa wanaipigia promo ngoma hii ambayo wameitambulisha siku ya leo kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Mzigo unaitwa Cheketua, ni ngoma fulani hivi ya mapenzi. Watu wengi ambao mnapenda mambo haya ya malavidavi ambayo yalimshinda Shahrukh Khan huko India, basi yote utayapata hapa. Nadhani Shahrukh Khan pia inabidi ajifunze mapenzi kupitia ngoma hii ya Bongo Flava yenye mahadhi ya kibongo Flava, ngoma ya watu hapa hapa East Africa. Huu ni muziki wetu hapa East Africa. Hivi unajua kuna wasanii wanaimba ngoma ambazo zina flavor ya kiwest huko, wanaimba ngoma ambazo zina flavor sio ya Kimarekani ili wateke soko la huko, lakini ngoma imekaa ki East Africa, so ni maalum kabisa kwa ajili ya wana East Africa na watu wengine ambao hawapatikani hapa East Africa wanaoupenda mziki wa Bongo Flava. Ni ngoma fulani hivi ya kibongo Flava nzuri kweli kweli, melody nzuri, na imani kabisa itafanya vizuri hapa East Africa. Itakuwa ngoma kubwa sana hapa Afrika Mashariki. Wana East Africa na wajua ngoma zao ambazo wanazipenda. Hii ni aina ya ngoma ambayo wana East Africa wengi wanazipenda. Mzigo unaitwa Cheketua. Umo ndani ni vita ya melody, ni vita ya mashairi, ni vita ya sauti kupanda na kushuka. Nimependa sana chemistry ya ALIKIBA pamoja na BARNABA. Bonge moja la ngoma. BARNABA ndo anaanza kuimba na kuambia kwamba nikupe habari tangu nirudi safari nikakupata kimwari, tumeshinda dhowari, nitazungumza naye bibi na babu wataridhia, siku ya ndoa shera wigi mie kanzu na jambia, tumeshinda vizingiti wambea hamtutishi, maneno yenu uchafu yeye sabuni mie jiki. That's why nawaambia kwamba humo ndani ni vita ya mashairi, ni vita ya melody. Anakuambia kwamba maneno yenu uchafu, yeye sabuni mie jiki, mtasubiri mazishi, sisi bado tunaishi, utamu wa wali nazi ule na parachichi. Jamani, kuna watu wanaandika mapenzi jamani. BARNABA sijawahi kuwa na wasiwasi kuhusiana na kipaji chake kuanzia uandishi. Ana melodi fulani nzuri, ana sauti fulani nzuri ya kumtoa nyoka au wadudu wote pangoni. So baada ya kusikia kwamba anakutana na ALIKIBA, ALIKIBA naye unamjua, ana melodi nzuri sana ya muziki wa Bongo Flava. Anajua sana kuimba muziki wa Bongo Flava. That's why ameweza kukaa kwenye game kwa muda mrefu sana. So baada ya kusikia anakutana na ALIKIBA, alafu wote ni maguji hawa wa sauti, wana sauti fulani tamu kweli kweli, nikawa nasubiria nione kitu gani hasa kinaenda kutokea, na leo hii nimeona kitu gani ambacho kimetokea. Wangeimba ngoma fulani ya Kienglish English nadhani wangeharibu, lakini wakaamua kwa pamoja kukutana kwenye ngoma hii ya kibongo Flava, Bongo Flava, na wameitendea haki ngoma hii. Ngoma ni kali, ngoma ni ya moto, na ana imani itafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. Alafu ALIKIBA ndo anakuja kwenye second verse baada ya chorus. ALIKIBA naye anakuambia nikupe sijui nikupe midola, nikupe Arusha na Manyara, ama nikupe da, nikupe fahari, nikupe jinari, nikupe bahari, samaki waishi mbali. Kule BARNABA alikwambia kwamba mtasubiri mazishi, sisi bado tunaishi. Yeye akasema kwamba utamu wa walinazi uule na parachichi. ALIKIBA yeye anasema kwamba utamu wa walinazi utafune na ndizi bana, sio na parachichi tena. Utamu wa walinazi utafune na ndizi. Nikwambie kwamba humo ndani ni vita ya mashairi, ni vita ya melody. Nimependa sana chemistry yao. Sijui kwa nini hawakuwaza kushirikiana huko nyuma tangu kitambo. Jamani, naomba hii ngoma irudiwe. Sikiliza hapa.
Ai mama, tumetoka far away, wache waongee maneno ya usijali, peke peke peke.
Nikupe midoa Arusha na Manyara, ama nikupe da, nikupe bahari, nikupe dinari, nikupe bahari, samaki waishi mbali, roho zinawapinda, waambie ugonile dada mpenzi wangu, boy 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 boy, tumevuka vizingiti, wambea hamtutishi.
Ai mama,
Huyo ndo ALIKIBA pamoja na BARNABA. Mzigo unaitwa Cheketua, bonge moja la ngoma. Ngoma kama hizi as normal as usual huwa naziita ngoma na nusu. ALIKIBA na BARNABA wanaizungumziaje ngoma yao ya Cheketua? Wasikilize hapa mwanzo mwanga, then nitarudi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Sikiliza hapa.
Iwe exclusive na yenyewe sawa.
Lakini video kwa saa 4 kamili itakuwa premiere kwa digital platform zote, ila kwa sasa wimbo uko all digital platform, watu wanaruhusiwa kustream, kudownload, kuenjoy. Na kama una harusi wiki na mpenzi wako uliachana naye, tafadhali mtumie.
Tumia.
Hiyo ukimtumia ndoa yako inarudi.
Cheketua.
Cheketua, baba anarudi na anaamua kukuoa hapo hapo.
Sawa sawa.
BARNABA samani, kuna mtu kaniandikia?
Sio mwape, ngoja moja yako, sio mwape surprise kidogo kwa maharusi watakaoanza weekend hii na kazi hii. Hatari hapo.
Tuwape surprise. Kuwaibukia tuseme ya harusi wawili mnaiperform.
Live kabisa, kwa sababu mmetoa wiki hii na wao mmetoa.
Ingekuwa harusi hivi karibuni nini? Maana usemi jambo kama una uhakika.
Kwenye wali.
Wadau wa Leo Tena ni wengi sana.
Wengi wanaona
Yaani ukitaka kujua
Wameoa.
kuolewa.
harusi za weekend
Lolote litakalotokea litakuwepo.
Lolote litakalotokea hata
Inawezekana eh? Inawezekana lolote.
mkasema mnatoa zawadi kwa maharusi ikiwa watakaofanya shule hapa karibuni karibuni.
si yani hamna kinachoshindikana. Hamna kinachoshindikana.
Bwana, kuna swali nimeona nilifikisha ALIKIBA na BARNABA.
Kingi namuona.
Ndio.
Mimi ni mtu wa watu DC, ni msemaji na wakilisha vijana wengi Instagram.
Jamani, wewe sasa unatuangusha cheo chake.
Yuko bwana anasema kwa mchanganyiko wenu, chemistry yenu mlioonyesha hapa, kwa nini msije na EP hata nyimbo 3 au 4? Hii mnatoa kwa zawadi kwa Watanzania tu, then kila mtu aendelee na shughuli yake. Ombi kalitoa ni mtu mzima mzito sana.
Yeah.
Waambie lolote pia inawezekana.
Lolote linawezekana.
Inawezekana eh? Ndugu yangu inshallah, kombe.
Tena pa kusisitiza hapa nadhani hii Cheketua yetu sio tu kwenye video iliyokuishia hapa, ina session 2 ya live. Kwa mujibu na ninukuu pia kwa manager Aidan pia anajua na timu upande wangu pia, ina Cheketua session 2 ya live ambayo ni kama unplugged. Kwa hiyo itakuwa live ya kwenye studio kama muziki, lakini pia kama alivyofanya mfalme
Kama nilivyofanya mbio. Mbio Ukaifanyia na video yake ya live.
live. Kwa itakuwa ina session hiyo. Nadhani hiyo ni hadhi za track zote zitatoka kwa mfalme, na mimi kama Shahzadi sina budi.
Na Husna, nikwambie tu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama kuto kumfikishia salamu Bwana BARNABA, mwalimu wake ambaye amemfundisha gitaa.
Ndio. Papa Jento mkulukulu supu ya mamba.
Alimtumia asubuhi kabisa wakati nakuja hapo, akaniambia njoo naoa, nikamwambia ni wimbo tu.
Njoo anaoa. Afo.
Kwa hiyo akaambia mpe pongezi sana BARNABA, mimi niko mbali lakini namfuatilia. Kwa hiyo huko aliko.
Bruce Mfalme kwangu mimi kikweli nitoe shukrani zangu tu kwa timu nzima pia Clouds FM, lakini kwa uongozi wa mzima wa hali mfalme wame treat vizuri sana. Unajua wasanii kwa wasanii kushirikiana, kuna kushirikiana lakini pia kuna kubebana vitu vingine. Mtu anafika vizuri on time, wana support hichi napanga jambo. Huu wimbo ulikuwa utoke muda mrefu sana, lakini kwa sababu timu ya Ali pia ilikuwa inashauri bana watu tutoe kwenye huu wimbo tufanye, kwa hiyo imefika hatua mpaka tunafika hapa. Nashukuru kwa support yao, lakini nimshukuru mfalme kwa kuparticipate kwa dhati kabisa, si kawaida. Si kawaida tucheze msanii anakuja unatambulisha mwenyewe wimbo wako.
Lakini
Wazee wadanganya nina udhuru.
Lakini Ali nimemwamsha asubuhi, nimempigia Aidan, Aidan nimempigia tena na mama kaenda kumwamsha mama Kiba. Kama jambo leo na alikaamka vizuri. Kikweli I'm really happy kupata hiyo hospitality na huo upendo wa hali ya juu. Lakini pia asante kwa mafans na mashabiki, lakini asante timu nzima ya Clouds FM, timu nzima ya Clouds ya Leo Tena, kina Mwijaku, Budau, Jose Mara, kidole cha pwani, usiombe kikutoke.
Usiombe kutovuka.
Kwa hiyo umenipata vizuri, nawashukuru watoto, lakini watoto wale participate kwenye video. Shout out to director Msafiri, shout out to team nzima kwangu, manager Big Sharo na watu wengine wanaosikiza, na kila mtu aliye participate hata kama sijamtaja. Lakini shout out kwa mke wangu pia.
Bi harusi.
Bwana, gari ulokuja nalo BARNABA, gari ulokuja nalo umekopa, umeazima, maana yake nimeona BM Benz fulani.
Baby, utaeleza, utajibu. Kwani Mwijaku, na Mwijaku, si unanijua?
Nakufahamu. Naomba uweke wazi kwa sababu nimeona comment nalijua, nalifahamu.
Gari unanijua hujui? Tangu lini?
Magari zako za Limekuja.